Saa 11 alfajiri na kuwaacha binti zako wamelala ni kumwandaa binti wa kazi kuwa mke bora kuliko wanao. Eti kumtumikisha dada wa kazi apige deki, apike, afue nguo, aoshe vyombo wakati wanao wanaangalia TV ni kumwandaa mdada wa kazi kuwa mwanamke anayewajibika kuliko wanao. Kumwacha binti wa kazi andaye watoto kwenda shule, awaandalie uji mapema, awarishe, awasafishe wakati wanao wanacheza game kwenye simu au kompyuta ni kumwandaa binti wa kazi kuwa mama na mlezi bora kwa watoto wake kuliko wanao. Na kwa kuwa yote haya yanafanywa kwa masimango na manyanyaso, unamfanya mdada wa kazi kuwa jasiri, mwenye kusubiri changamoto za ndoa yake kuliko wanao. Ukimaliza kwa kusema mwanao akiwa hajui hayo yote, ndoa ikiharibika mnazunguka kutafuta maombi kwa wachungaji, kumbe ninyi mmeharibu ndoa za watoto wenu katika malezi yao. Ukimaliza kwa kusema mwanao akiwa hajui haya yote, ndoa ikiharibika mnazunguka kutafuta maombi kwa wachungaji, kumbe ninyi mmeharibu ndoa za watoto wenu. Msiwasumbue wachungaji, bali wewe kama mzazi mfundishe mwanao kufanya kazi kama vile wafanyavyo wadada wa kazi, ili naye mwanao aje kuwa mke mwema hapo baadaye na katika maisha yake ya ndoa yeye na mwenzi wake. Msione kwamba kumweka mdada wa kazi nyumbani basi kufanya watoto wako wawe bize na mambo mengine kuliko utendaji wao wa kijamii. Naomba kwa leo tuishie hapa, ila naomba wanandoa wote tukumbuke kwamba dada wa kazi ni msaidizi na ni mwalimu kwa watoto wako. Dada wa kazi ukimwamsha akaoshe vyombo, basi waamshe na watoto wako wakafagie uwanja. Dada wa kazi akipika, basi waambie watoto wako wakaoshe vyombo au wakaandae chakula. Dada wa kazi si mtoaji vyombo wala mwosha vyombo bila wanao kutoa vyombo au kuosha vyombo. Naomba kwa leo tuishie hapa. Usisahau kusubscribe page yetu. Tukutane mwaka ujao. Asante na bye bye.